Sit as well. Bwana asifiwe. Happy Father's Day. Let me appreciate my own father, Francis Wahome Nderitu, wherever he is, for giving such a product in this world. Blessed be the name of the Lord. I also want to acknowledge and honor my spiritual father, who is our bishop, who has just left, and say to him while he is away, a happy Father's Day. I want to invite Deacon Mwenda because we will move quite quickly to hear the word of God. My name is Sam Wahome. I'm born again. I love the Lord as my personal savior. I would want to take this chance to just appreciate all of you that have taken part in evangelism.
Ningalipenda kushukuru kila mmoja wenu ambaye walishiriki katika uinjilisti,
Those who have been with us when we've gone for missions and door to doors,
wale ambao walikuwa pamoja nasi kukienda katika misheni na mlango kwa mlango,
and those who have prayed with us and come for crusades,
na wale ambao wameomba pamoja nasi na wakakuja katika crusade,
and those who have come to minister through singing or playing instruments in crusades.
na wale ambao wamekuja kuimba na katika kucheza vyombo katika hiyo crusade.
And before I move far, let me appreciate every father that is in this house.
Kabla sijaendelea, niwashukuru na niwapongeze kila baba ambaye ako katika nyumba.
You are wonderful people.
Nyinyi ni watu wa ajabu.
I know there are different forms of fathers.
Ninajua kuna baba aina tofauti.
As I stand here, I've been mentored by people,
Kama ninaposimama hapa nimeelekezwa na watu,
and I'm a product of borrowing from people
nami ni mtu ambayo ni product ambayo nimeelekezwa na watu na nimeundwa na watu.
and being shaped by people. One very important announcement.
Tangazo moja ambalo ni la muhimu.
Today is our LCA Games Day.
Leo ni siku yetu ya michezo ya LCA.
So immediately after the second service,
Kwa hivyo baada ya ibada hii ya pili
we'll take some time and prepare ourselves.
tutachukua nafasi na kujitayarisha.
Other branches from this LCA are coming here,
Matawi mengine kutoka local church yetu wanakuja hapa,
and pastors from other branches.
na pia na wachungaji wengine kutoka matawi mengine.
We are the host of this event.
Sisi ndio wenyeji wa michezo hii.
We are not saying necessarily we must win,
Si hatusemi ya kuwa ni lazima tushinde,
but it is difficult to lose when you're on home ground.
lakini ni ngumu kushindwa ukiwa nyumbani.
It is not one of those good things.
Sio jambo nzuri kushindwa ukiwa nyumbani.
So turn up to play. Turn up to play.
Kwa hivyo uje ushiriki kucheza.
If you can't play, cheer.
Kama hautashiriki wewe uwashabikie wengine.
I'm also alive to the reality that we have a prayer walk
Ni pia ninajua ya kuwa tuko na maombi ya kutembea.
that will only take place between 2 to 3.
Hiyo itachukua muda kati ya saa 8 mpaka saa 9.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The book of Luke chapter 15.
Twende katika kitabu cha Luka Mtakatifu 15.
The title of our message today,
Kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo,
Elevated by Grace.
kuinuliwa kupitia neema.
I have somebody in the house who makes me be called a father.
Niko na ako na mtu ambaye anamhitimu kuitwa baba.
Without her, I do not become a father.
Bila yeye hangeitwa baba.
So I have that honor of that name because of somebody.
Ako na heshima ya hilo jina kwa sababu ya mtu fulani.
She's called Edith Mwaniki.
Yeye anaitwa Edith Mwaniki.
I want her just to rise up wherever she is
Tunaomba yeye asimame pahali ambapo yuko na apungie mkono.
and to just wave at us. That is the one that qualifies me to be called a father.
Huyo ndiye ambaye amemhitimu aitwe baba,
Together with our two sons.
pamoja na vijana wao wawili.
Two sons, one called Ivan, the other one called Ian.
Mmoja anaitwa Ian, mwingine anaitwa Ivan.
The book of Luke, chapter number 15,
Kitabu cha Luka Mtakatifu 15, kuinuliwa kupitia neema.
Elevated by Grace. I will read.
Na ninasoma.
Now the tax collectors and sinners were all gathering around to hear him. But the Pharisees and the teachers of the law muttered, saying, "This man welcomes sinners and eats with them." Then Jesus told them this parable. Suppose one of you has 100 sheep and loses one of them. Does he not leave the 99 in the open country and go after the lost sheep until he finds it? And when he finds it, he is joyful, puts it on his shoulder, and goes home. Then he calls his friends and neighbors together and says, "Rejoice with me, I have found my lost sheep."
I tell you that in the same way there will be more rejoicing in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous ones who do not need repentance. I would ask that we don't read in Kiswahili so that we manage time.
Hatutasoma katika tafsiri ya Kiswahili na ili tuweze kuokoa wakati.
The Bible says that the people that came and gathered around Jesus,
Biblia inasema ya kuwa watu walikuja wakukusanyika pamoja na Yesu.
they had a peculiar character.
Walikuwa na tabia tofauti.
They were people who the Bible says were sinners and tax collectors.
Biblia inasema ya kuwa walikuwa ni wenye dhambi na watosha ushuru.
And there were some other people who were a bit holy.
Na kuna watu wengine walionekana ni watakatifu.
People who used to observe the law.
Watu ambao walikuwa wanatunza sheria.
People who used to dress like holy people.
Watu walikuwa wanavalia kama watu watakatifu.
People who had respect in society.
Watu ambao wameheshimiwa katika jamii.
They were Pharisees and teachers of the law.
Wao walikuwa ni Mafarisayo na waandishi.
And they made an observation that the people that were gathering around Jesus,
Wakatazama wakaona watu ambao wamekusanyika hapo mbele yake Yesu, wao walikuwa wenye dhambi.
they were sinners. To be a Jewish tax collector,
Na ili uwe mtosha ushuru wa Kiyahudi
it meant that you had a tax booth.
ni lazima uwe na sehemu ya ushuru.
And this tax that you are collecting was going to the Roman Empire.
Na hii ushuru ambao unatosha watu lazima ingalienda katika Warumi.
And Jews were not agreed to paying taxes.
Wayahudi hawakuwa wanakubaliwa kutoa ushuru.
In fact, at one point they came to ask Jesus, is it okay to pay taxes?
Na wakati mmoja wakamjia Yesu akamuuliza, je, inastahili kulipa ushuru?
Because they did not believe in paying taxes.
Kwa sababu hawakuwa wanaamini kwa kulipa ushuru.
So these tax collectors were betrayers of their own people.
Kwa hivyo hawa watosha ushuru walikuwa ni wasaliti wa watu wao wenyewe.
They were given to a foreign government,
Walikuwa wanapatiana katika nchi ngeni, wakinyima watu wao wenyewe,
depriving their own people and getting rich in the process.
wakijitajirisha wao wenyewe.
Some taxes they kept for themselves.
Ushuru mwingine wanajiwekea.
And so they had booths.
Kwa hivyo walikuwa na sehemu za kuweka
Booths that would identify them as sinners.
hizo za kuwaonyesha kuwa wao ni wenye dhambi.
And so when Jesus was associating with them,
Kwa hivyo Yesu akilinganisha na wao,
it was so uncomfortable for the religious people.
yeye hakuwa ako na starehe na watu wa dini.
The Pharisees felt bad
Wafarisayo wakasikia vibaya,
because they saw Jesus was associating with sinners.
kwa sababu waliona ya kuwa Yesu anatangamana na wenye dhambi.
They would have preferred a situation
Wangalitamani hali kuwa
that Jesus would associate himself the more with them.
Yesu angalitangamana zaidi na wao.
And that is why the teaching of Jesus was difficult.
Na hiyo ndio sababu mafundisho ya Yesu ilikuwa ni ngumu,
And it was difficult to even receive and understand.
na ilikuwa ni ngumu kupokea na pia kuelewa.
Now I want to bring to our attention that the same way Jesus associated with the sinners then
Ningelipenda kuwajulisha ya kuwa vile vile Yesu alitangamana na wao wakati ule,
is the same thing that he has done today.
hivyo ndivyo amefanya hata leo hii.
Jesus has associated himself with us.
Yesu amejitambulisha pamoja nasi.
Jesus has associated himself with you.
Yesu amejitambulisha na wewe.
He did not wait until you became somebody.
Yeye hakuwacha angojee wakati uwe mtu fulani.
He did not wait for the symbol that you will make it in life
Hakuwaachilia mpaka wakati utajifanya mtu katika maisha,
so that he can associate with you.
na ili aweze kuandamana pamoja nawe.
He has associated with you at your lowest level.
Yeye amejitambulisha na wewe katika kiwango chako cha chini kabisa.
He did not wait for Mwenda to build a house
Hakungojea Mwenda ajenge nyumba
so that he can associate with Mwenda.
na ili aweze kujitambulisha na Mwenda.
You know, human beings wait to see some bit of success in you before they can associate with you.
Wanadamu wanangojea na ili wewe uweze kufanikiwa na ili uweze kuandamana pamoja.
But Jesus did not wait for you to make it.
Lakini Yesu hakungojea wewe ufanikiwe.
While you are still at your lowest level,
Wakati ulipokuwa bado wakati wako wa chini sana,
he came and picked you in grace.
yeye akakuja akaikuinua katika neema,
And then his grace elevated you.
na hiyo neema ikakuinua.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Turn to your neighbor, tell him Jesus has associated himself with you.
Ndio kuelekea jirani yako, mwambie Na wewe.
That is the first point of our sermon, elevated by grace.
Hiyo ni jambo letu la kwanza, kuinuliwa kupitia neema.
That Jesus has associated himself with us
Ya kuwa Yesu amejitambulisha pamoja nasi
in the full glare of our weaknesses,
katika wakati wetu wa chini,
in the full glare of our sin,
wakati wetu wa dhambi zetu,
in the full glare of our poverty.
katika wakati wetu wa umaskini.
You know, Jesus does not wait for you to get married for him to associate himself with you,
Yesu hakungojea uoe na ili aweze kujitambulisha na wewe,
to see the kind of spouse that you will have.
na ili aweze kuona wewe ni mtu wa aina gani.
He saves you. He gives you a good spouse.
Anakuokoa, anakupatia mchumba mzuri, anakupatia ndoa nzuri katika nyumba ya Mungu,
He gives you a good wedding in the house of God. He picks you at your weakest
anakuinua katika udhaifu wako na anakuinua.
and elevates you. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
We are elevated today because we have received his grace.
Tumeinuliwa leo hii kwa sababu tumepokea neema.
When we are messed up,
Wakati tulikuwa tumepotea,
that is the point at which Jesus picks us up.
hapo ndipo Yesu akatuchukua.
If you talk to anybody who was in Maseno School in the year 2003, 2002,
Ungeongea na mtu ambaye alikuwa katika chuo cha Maseno 2002
and you tell them this guy called Wahome could stand and talk about God,
na umwambie huyu mtu ambaye, huyu jamaa ambaye anaitwa Wahome angalisimama na ongee kumuhusu Yesu, wa hakika wangekukemea,
they would openly rebuke you. Because the product that I was then
kwa sababu yule aliyekuwa wakati ule na yule ambaye ndimi leo, hiyo ndio naita kuinuliwa kupitia neema.
and who I am now is what I call elevation by grace. Blessed be the name of the Lord. There were some of us, if the school happened to go on strike,
Amen. Kulikuwa na wengine wetu, kwa kama shule ingeingia katika mgomo,
the principal, without asking how,
yule mkuu wa shule bila kuuliza njia gani,
there were some people that he could expel without asking whether they took part or not.
kuna watu ambao walifukuza bila kuuliza kama walishiriki.
I was amongst them.
Yeye alikuwa mmoja wao.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
One time they tried to talk to some of us to receive Christ.
Wengine wakati mmoja wakajaribu kutuhubiria,
They put a Jesus movie for us.
wakaweka sinema ya Yesu kwetu, ile Passion of Christ ikaja katika sinema,
Passions of Christ. We came from the movie. We went into an open urinal where there were a lot of boys.
wakaingia katika ukumbi ambapo kulikuwa na vijana wengi.
I was in Form 3.
Yeye alikuwa katika kidato cha tatu.
Then one of the CU leaders asked,
Mmoja wa sio viongozi wa sio akauliza,
Wahome, how did you find that passion of Christ?
Wahome, je, ulipata hivyo katika Kristo?
My only comment was arrogant.
Jibu lake lilikuwa arrogant.
Niliangalia nikasema, mazee, watu walipiga Yesu mboko. That was the only thing I could say.
Hivyo ndivyo tu angalisema, alikuwa amempiga viboko.
Then he opened his mouth, he told me,
Akafungua kinywa chake akamwambia,
kama hiyo movie haitakuguza,
kama hiyo movie haitakuguza,
sijui ni nini itawahi kukuguza. But here I am, touched by the hand of God, elevation by grace.
lakini hapo hapa akiguswa na mkono wake Mungu, akiinuliwa kupitia neema.
If you know you have been elevated by God through grace,
Kama unajua ya kuwa umeinuliwa na Mungu kupitia neema,
left to your own devices,
bila kutupitia mbinu zako,
if you are left to your own devices,
kama ungaliachiliwa na ujuzi wako,
the men that we see around
wanaume ambao tunaona
who drink and fall into mitaro,
ambao wanakunywa pombe, wanalewa pombe na kuanguka katika mitaro,
who go to their houses singing,
ambao wanaingia nyumbani kwao wakiimba,
the ladies that we see full of drama in this world,
wakina dada ambao tunaona na drama katika ulimwengu huu.
you know now God has shaped you so you look composed, conserved, and somebody who is something.
Unajua sasa Mungu amekuunda, amekutengeneza, unaonekana ni mtu ambaye ni mstaarabu.
If you know you have been elevated by His grace,
Kama unajua ya kuwa umeinuliwa kupitia neema, mgeukie jirani yako,
turn to your neighbor. Tell them, I'm a living miracle.
mwambie ya kuwa mimi ni muujiza ambao unaishi.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Because if not for grace,
Kwa sababu kama sio kwa neema,
we do not know what we'll be talking about.
sisi hatujui tungalikuwa tunaongea kuhusu nini.
The Bible in the book of Romans chapter 5,
Biblia katika kitabu cha Warumi 5 6 kuendelea mpaka 8, Biblia inasema
6 to 8, the Bible says, you see at just the right time, When we were still powerless, Christ died for the ungodly. Very rarely will anyone die for a righteous person. And then he says, though for a good person, someone might possibly dare to die. But God demonstrates his love for us in this, that while we were still sinners, Christ died for us.
Wakati tulipokuwa bado wenye dhambi, Kristo akatufia.
He did not wait for us to come from sin and be elevated to a level.
Yeye hakungojea tutoke dhambini na ili aweze kutuinua.
While we were still sinners,
Tukiwa bado katika dhambi, Kristo akatufia.
Christ died for us. Point number two.
Jambo la pili,
Point number one is that Jesus has associated himself with me and you.
jambo la kwanza ni ya kuwa Yesu amejitambulisha pamoja nami na wewe.
Point number two is that he has received us.
Ya pili ni ya kuwa yeye ametupokea.
He did not only associate with the tax collectors.
Yeye hakujitambulisha tu na watosha ushuru.
He did not only go to the level that he can be associated with them.
Yeye hakungojea mpaka kiwango na ili aweze kujitambulisha na wao.
The King James Version says,
Katika tafsiri ya King James Biblia inasema,
and the Pharisees and the scribes complained, saying, this man receives sinners and eats with them. This man received sinners, and I'm reading Luke 15,
ninasoma katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 2.
verse 2. The King James Version says, the Pharisees scribes complained, saying that this man receives sinners and eats with them.
Mafarisayo na walimu wa sheria wakaanza kunung'unika, mtazameni mtu huyu anawakaribisha wenye dhambi na tena anakula nao.
When Jesus called one of his disciples who was a tax collector,
Wakati Yesu aliita mmoja wa wafuasi wake ambaye alikuwa ni mtoza ushuru,
I believe it's in Matthew chapter 11,
naamini ya kuwa ni Mathayo 11,
the disciple called Levi,
wafuasi ambao wanaitwa Levi,
he called him from his tax booth,
akamwita kutoka chumba chake cha kutoa ushuru.
and the Bible records that he went into his house and ate with him.
Biblia inasema ya kuwa alienda katika nyumba yake na wakala pamoja.
And the Bible says that a lot of tax collectors came.
Na Biblia inasema ya kuwa wengi wa watosha ushuru wakaja.
This is a man associating himself with people that the society rejects.
Kwa huyu ni mtu ambaye anakaa pamoja na watu ambao jamii inawakataa.
It is in that passage of Matthew 11 that he says
Hapo ni katika andiko hilo ambayo Biblia inasema
that I came, it is better for the doctor to be with the sick.
ya kuwa ni vema daktari kuwa na mgonjwa.
Jesus has received us as we are.
Yesu ametupokea jinsi tulivyo.
He has received us in our situation that we are right now.
Ametupokea katika hali yetu mbaya kuliko ambayo tuko nayo sasa hivi.
You know, when I hear people talking about watu kukuja wakiwa na matuta,
Ndio unaposikia mtu akisema ya kuwa watu kuja na matuta.
you know that is the way we came to him.
Unajua hivyo ndivyo tulimjia Yesu.
Tulikuja to him na matuta.
Tulimkujia na matuta.
Some of us, if we go back and visit our albums and what we were,
Wengine wetu tukienda tuangalie album zetu za picha, tuangalie jinsi tulivyokuwa.
it is not nowadays that we can sit in a salon and do a lot of things.
Sio wakati huu tunaweza kwenda kukarangwa nywele katika saluni.
We were some people.
Sisi tulikuwa watu.
The good thing with Jesus is that he did not call us rubbish.
Uzuri wake Yesu, yeye hakutuita takataka.
He received us.
Takataka nini?
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tap somebody, tell them, Jesus received you as you are.
Mgusa mtu mwambie Yesu alikupokea jinsi ulivyo.
We came in a situation that was not good.
Tulikuja tukiwa katika hali ambayo haikuwa nzuri.
We came in a wanting state.
Tulikuja tukiwa na mahitaji, lakini hakutufukuza.
But he did not send us away. The Lord received us.
Yesu akatupokea.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
He says in the book of 1 Peter, I think 2:10,
Katika kitabu cha Petro wa kwanza 2:10,
that once we were not a people,
ya kuwa wakati mmoja hatukuwa watu, hatukuwa taifa, na sasa tumefanyika watu.
but now we are a people, a royal priesthood belonging to God.
Ya ukuhani wa kifalme wa Mungu.
This is a God who elevates.
Huyu ni Mungu ambaye anainua.
This is God that receives you at your low level
Huyu ni Mungu ambaye anakupokea katika hali yako ya chini mno, na anatembea pamoja nawe, na kupitia neema yake anakuinua.
and then walks with you and through his grace elevates you. There are people who have reached the middle of the year in June.
Kuna watu ambao wamefika katikati ya mwaka mwezi wa 6,
They are struggling to look for the signs of Elevation.
Wanang'ang'ana kuangalia ishara za kuinuliwa.
The first sign of elevation is that you have already received His grace.
Ishara ya kwanza ni ya kuwa tayari umepokea hiyo neema.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tap your neighbor, tell them the Lord is good.
Geukia jirani yako mwambie Bwana ni mwema.
The passage goes on to say
Kifungu kinaendelea na kusema ya kuwa mtu huyu Yesu
that this man, Jesus, to address the concern of the Pharisees,
akiwaelekea na akiongea na kuwajibu Wafarisayo, yeye akawapatia mfano,
he gives them a parable. A parable that makes the situation worse.
mfano ambao inaonekana hali kuwa mbaya.
He places value in a sinner
Yeye anaweka dhamana kwa mwenye dhambi
than 99 who are righteous.
kuliko 99 ambao ni wenye haki.
In essence, he is telling the Pharisees
Kwa kifupi, anawaambia Wafarisayo
that I can go looking for these sinners
ya kuwa ninaweza kwenda kuwatafuta hao wenye dhambi mnapongojea pale.
as you wait. It is my major concern
Hii ni mtazamo wangu
to get that one lost sheep.
kupata ule ile kondoo moja ambayo imepotea.
My point number 3, he left the 99 for you.
Jambo langu la tatu ni kuwa yeye akakuachia wewe 99, akawacha 99 na ili aje akutafute.
He left the 99 so as to come and look for you. You know, when the gospel takes a one-man dimension,
Unajua injili ikichukua mwenendo wa mtu mmoja
it becomes a powerful tool to understand how God has loved you.
inafanyika kuwa chombo cha kuonyesha vile Mungu anavyokupenda.
When you centralize the gospel and see it from the point of view that Jesus came for the one sinner,
Ukileta injili na kuangalia ya kuwa Yesu alimjia mwenye dhambi mmoja,
you get a deeper understanding of what he did at the cross.
unapata ufunuo wa ndani ya kazi ya msalaba.
And this passage places it quite there,
Na hii andiko inaiweka pale ya kuwa alikuwa na 99.
that he had 99. These 99 were in a sheepfold,
Hii 99 ilikuwa katika zizi, lakini moja
but one stepped out into danger.
ikachomoka ikaenda katika hatari,
It started roaming in the wilderness.
ikaanza kutembea tembea tembea kule jangwani,
It started walking to where it can be caught and eaten.
ikaanza kutembea mahali ambako kuna hatari ya kulianuliwa.
Now the heart of the shepherd
Ya sasa moyo wa mchungaji
is worried about this one that is in danger
inaumia kwa sababu ya huyu mmoja ambayo yuko hatarini,
than the 99 that are in the sheepfold.
ambaye kuliko 99 ambao wako ndani ya zizi.
And so all of us, at some point in time, we could have left the sheepfold of the Lord
Na kwa hivyo sisi zote katika wakati mmoja tungalipewacha moja katika zizi,
and we stepped out into our own wilderness.
tukachomoka tukaenda katika kule nje.
Maybe some of us stepped in a Kosovo.
Labda mmoja akachomoka kutoka Kosovo,
You know, I'm brought up by a mom and dad who are church people.
amelelewa na wazazi ambao ni wa kanisa,
Baba na mama kanisa.
baba na mama kanisa, lakini wakati mmoja ni akaipoteza.
But at some point in time, I lost myself. I was a good person up until I think class 8.
Alikuwa mtu mzuri mpaka alipofika darasa la 8.
My region between Form 1 and Form 4,
Kati ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4 ilikuwa ni Kosovo tupu.
it was a full Kosovo.
Huyu kulikuwa na landmines kule, milipuko kule.
There were landmines there. If I didn't step on one and get blown up,
Akakanyaga moja, ripushi moja na alipuliwe.
I thank God that I am here today.
Nashukuru Mungu ya kuwa siku hii ako hapa,
Because I walked in a total minefield.
kwa sababu alikuwa anatembea katika sehemu ya virupuzi.
Left to our own devices.
Tukiwachwa kwetu sisi wenyewe,
We tried out drugs.
tukajaribu madawa ya mihadarati, tukajaribu pombe,
We tried out alcohol. We tried to lead strikes in school.
tukajaribu kuongoza migomo shuleni.
A sheep walking in wilderness.
Kondoo ambayo inatembea nyikani,
But the shepherd is worried that that one sheep can die.
lakini mchungaji anashughulikia huyo kondoo moja ambaye amepotea.
And so he leaves the 99
Kwa hivyo anaacha 99, anakujia yule mmoja.
and comes for that one. Brothers and sisters, in whatever situation you are in,
Wadugu na wadada, ikiwa katika hiyo hali ambayo uko ndani yake, ninahuishwa ndani ya moyo wangu ya kuwa katika wakati Moja maishani.
I am convinced in my heart that at some point in time, Jesus left the 99 for you.
Yesu akaacha 99 kwa sababu yako wewe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Point number 4.
Jambo la nne,
God's love for you as an individual is great.
upendo wa Mungu wewe kama binafsi ni mkuu.
God's love for you as an individual is great.
Upendo wa Mungu kwako wewe kama mtu binafsi ni upendo mkuu.
And that is why we have to understand and share the gospel.
Hiyo ndio sababu tunatakiwa kushiriki Injili, kwa sababu imeandikwa katika andiko,
Because he says in scripture that I tell you in the same way there is more rejoicing in heaven over one sinner who repents
nakwambia kuna furaha kwa sababu ya mwenye dhambi mmoja ambaye ameokoka
than over 99 righteous persons who do not need repentance.
kuliko 99 ambao hawahitaji toba.
And so the Lord introduces to us the gospel of one.
Kwa hivyo Yesu akatujulisha kwetu injili ya moja.
And that is what we are being asked in this month of June.
Na hivyo ndivyo tunaulizwa katika mwezi huu wa 6.
We are not being asked to reach to people.
Hatuambii tuwaendee watu.
We are being asked to reach to one person.
Tunaulizwa tukawafikie mmoja tu.
Because of this one person,
Kwa sababu ya mtu huyu mmoja,
the Lord can leave the 99.
Mungu anaweza, Yesu anaweza kuacha 99.
And so he tells us as his co-workers,
Kwa hivyo anatuambia sisi kama watendakazi pamoja naye, kama ninaweza kumwacha mmoja,
if I can live for one, you can also live and go and find one.
pia nao unaweza kwenda na kwenda kutafuta yule mmoja tu.
And this month, as we do an evangelism emphasis,
Kwa hivyo mwezi huu tunaposisitiza katika uinjilisti,
you are being asked to reach out to one person.
unauliza kwenda kufikia mmoja tu.
In the book of Romans chapter 5,
Katika kitabu cha Warumi
17 I think,
5:17 nafikiria
or 17 I think, or 18. He says, consequently, just as one man, consequently, just as the result of one trespass was condemnation for all men, so also the result of one act of righteousness was justification that brings life to all men. The gospel.
Injili
It says that through the righteous act of one man,
kupitia tendo la haki la moja
there came life to many men.
kukaja uzima kwa wanadamu wengi.
Do you know you only need to reach to one man to speak righteousness to many nations?
Unajua unahitaji kuhubiri moja na ili ije uzima kwa taifa.
I usually ask myself about that person that preached to somebody like Reinhard Bonnke,
Ninajiuliza wakati mwingi kwa ule mtu ambaye alihubiria mtu kama Reinhard Bonnke
or somebody who preached to Billy Graham.
ama aliyehubiria Billy Graham.
The gospel is centered on reaching one.
Biblia inawekwa kufikia moja tu, kwa sababu ukimfikia yule mmoja
Because if you reach one, you can change an entire generation.
unaweza kubadilisha kizazi chote.
So by the righteous act of one man,
Kwa hivyo kupitia tendo la haki la mtu mmoja
there is justification that brings life to men.
kuna kule kuhesabiwa haki kwa wanadamu.
In this July, the whole challenge
Katika mwezi huu changamoto yote
is getting the gospel to one person.
ni kupeleka injili kwa mtu mmoja.
Turn to somebody, tell them one soul. Blessed be the name of the Lord.
Nafsi moja.
Amen. Proceeding just past that.
Kuendelea katika hilo andiko.
For just as through the disobedience of one man, the many were made sinners. Disobedience is a bad thing. That the disobedience of one man caused sin to a lot of people.
Na kutotii, na kama kwa kutotii kwa mtu mmoja watu wengi walifanywa wenye dhambi.
May God help us that we are not the ones in disobedience so that we do not bring many to sin.
Na Mungu atusaidie tusikose kutii na ili tusilete dhambi kwa watu wengi.
But the Bible brings a positive side of it.
Lakini Biblia inaleta pande nzuri. Kwa hiyo
Apart from the disobedience, there is the obedience of one man,
kando na kutotii kuna kule kwa tii kwa mtu mmoja,
and many are made righteous.
na wengi wanahesabiwa kuwa wenye haki.
I do not want to proceed with that too much.
Sitaki kuendelea na hiyo sana.
Ephesians chapter 2,
Waefeso sura ya 2
from verse 1 to 9.
kuanzia mstari wa kwanza kuendelea.
Ephesians chapter 2 from verse 1 to 9.
Waefeso 2 Kuanzia mstari wa kwanza.
I would request that we, all of us, will get there and that we read, even as I read for myself, that you'll be reading for yourself from your Bible.
Naomba zote tuangalie pale ninaposoma na pia nawe uwe unajisomea.
The Bible says, as for you, you are dead in your transgressions and sins. Now, how do you call a person that is alive dead?
Je, unaweza kuitaja mtu ambaye ako hai ya kuwa ni mfu?
It says, as for you, you are dead in your transgressions and sins.
Nyinyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
But do you know the Bible promises that anyone who lives in sin will die?
Lakini unajua ya kuwa Biblia inaahidi ya kuwa yeyote ambaye anaishi katika dhambi atakufa.
He will die an eternal death.
Yeye atakufa katika kifo cha milele.
And you know God does not say in our timeline of yesterday, tomorrow, and today.
Lakini Mungu haishi katika nyakati zetu za leo, jana na kesho na kesho kutwa.
He's not got the timeline that we have.
Yeye hana kipimo cha wakati.
When he says his promises are yea and amen,
Anaposema ya kuwa ahadi zake ni ndio na ni amina,
for him they are both present and future.
kwake yeye ni za leo na siku zijazo,
Because for him they are as good as done.
kwa sababu kwake yeye imetendeka.
So the one who lives in sin,
Kwa hivyo yeyote aishie katika dhambi, kwa sababu atakufa umilele.
because he will die eternally, there is no difference of his death now and his death in future.
Kwa hivyo hakuna tofauti ya kifo chake sasa na siku zijazo.
So according to scripture, that person is as good as dead.
Kwa hivyo kulingana na andiko, huyo mtu ni mfu.
Why does God talk to us as the living?
Kwa hiyo ni mbona Biblia inasema kwetu tunayeishi?
He says that he's God of the living.
Kwa sababu anasema yeye ni Mungu wa waliye hai.
Because the assurance of eternal life is given to them that have believed in Christ Jesus.
Kwa sababu hakikisho ya watu walio hai imepeanwa na Kristo Yesu.
So we are alive today and we will be alive tomorrow.
Kwa hivyo tuko hai leo na tutakuwa hai hata kesho.
We are assured of eternal life.
Tunahakikishiwa uhai wa milele.
So we are as good as alive.
Kwa hivyo sisi tayari tu hai.
We are alive in the present, alive in the future.
Tuko hai katika wakati huu na tutakuwa hai hata umilele.
Because the promises of God are true.
Kwa sababu ahadi za Mungu ni kweli.
And the way we interpret time is not how God interprets time.
Na vile tunavyotafsiri wakati sio hivyo Mungu anavyotafsiri wakati.
So he says they were dead in their transgression,
Kwa hivyo inasema ya kuwa walikuwa wamekufa kwa sababu ya dhambi zao,
in which they used to live, in which we were dead in our transgressions, in which you used to live when you follow the ways of this world and the ruler of the kingdom of the air, the spirit who is now at work in those who are disobedient.
ambazo
All of us lived among them at one time, gratifying the cravings of our sinful nature. And the Bible puts all of us in that bracket.
na Biblia inazungumzia kuhusu na hata sisi sote,
It doesn't say some of us.
haisemi wengine wetu.
It says all of us
Biblia inasema sisi sote.
lived among them at one time, gratifying the cravings of our sinful nature and following its desire and thoughts. Like the rest, we were by nature objects of wrath.
Amen.
That we were by nature objects that were to suffer death and without hope. And then the Bible says, but because of his great love for us,
Lakini Mungu ni mwenye huruma nyingi kwetu.
God who is rich in mercy.
Mungu ambaye ni mtajiri katika huruma.
I don't know whether there is something to be good to be rich in.
Sijui kama kuna kitu kingine kizuri kama kutajirika kwayo.
You know, rich in mercy.
Unajua kutajirika katika huruma.
Somebody who has excess mercy.
Mtu ambaye ako na huruma nyingi.
Somebody that is opulent in mercy.
Mtu ambaye amejawa na huruma.
Somebody who is lavish in mercy.
Mtu ambaye ako na huruma nyingi zaidi.
Somebody who has mercy that overflows beyond.
Mtu ambaye anatiririka na kufurika katika huruma.
Somebody who is loaded with mercy.
Mtu ambaye amejawa na huruma.
You know, when people are rich, we say they are loaded.
Tunajua tunaposema ya kuwa watu ni matajiri, tunasema ya kuwa wamefurika.
But something strikes me in scripture
Lakini jambo inanigonga katika andiko.
that when we talk about richness,
Tunapozungumzia kuhusu utajiri,
there is a richness that God possesses.
kuna utajiri ambao uko na Mungu,
And this richness is in mercy.
lakini na utajiri huu uko katika huruma.
What a wonderful God we have.
Je, tuko na Mungu mwema namna gani?
I don't know if we could have asked for more.
Sijui kama tunaweza kuuliza zaidi.
And that is why we are here.
Na hivyo ndio sababu tuko hapa.
That is why some This love.
Hiyo ndio sababu wengine wetu tulipata huu upendo.
That is how some of this gospel reached to some of us.
Hivi ndivyo wengine wetu tulifikiwa na hii Injili, kwa sababu katika mwanzo Mungu alikuwa ni mtajiri wa huruma.
Because at the start, God was already rich in mercy. If he was not rich in mercy,
Kama angalikuwa mtajiri wa huruma, mimi sijui mimi mwenyewe.
I do not know about myself. Turn to your neighbor.
Mgeukie jirani yako, mwambie Mungu wako, mwambie tu, mgeukie jirani yako, mwambie your God is rich in mercy.
Tell them your God. Tell your neighbor your God is rich in mercy. If that point doesn't sink today, I pray it sinks tomorrow.
Si kama
Blessed be the name of the Lord.
jina la Bwana litukuzwe.
Infinite in mercy.
Katika wingi ambao hauna huruma, ambao haina kipimo.
Verse 5, he says
Mstari wa 5 Biblia inasema
that he made us alive with Christ, even when we were dead in transgressions. It is by grace you have been saved.
hata ingawa tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi, alitufanya hai pamoja na Kristo kwa neema ya Kristo Yesu.
And then he says, and God raised us up with Christ and seated us with him.
Na Mungu alitufufua pamoja naye tukatawala pamoja naye mbinguni.
Elevation.
Kuinuliwa.
And God raised us up with Christ despite what we were.
Na Mungu anatuinua pamoja na Kristo licha ya vile tulivyokuwa,
And then he lifted us and seated us.
akatuinua akatuketisha.
And I prefer to replace that word and say, and God lifted us up with Christ.
Na nalipenda kubadilisha hiyo niseme ya kuwa na Mungu akatuketisha pamoja, akatuinua pamoja na Kristo.
You know, when there is something to lift,
Unajua kama kuna jambo ya kuinua,
there is something to be lifted.
kuna kitu ya kuinuliwa.
If God is our lifter,
Kama Mungu ndiye anayetuinua, kwa hivyo sisi ni kitu ambacho kinainuliwa.
then we are something that is lifted. I normally see in manufacturing factories,
Najua kuna viwanda vya kutengeneza.
there is something called a forklift
Kuna kitu ambayo kinaitwa forklift
that is able to lift from some level
ambayo inaweza kuinua katika viwango na inawekwa mahali pa juu.
and place something up. The moment you see a forklift,
Mara tu unaona hicho chombo forklift,
you say there is a package to be lifted.
unajua kuna kifurushi cha kuinuliwa.
If there is Christ lifting something up,
Kama kuna Kristo wa kuinua kitu juu,
it is only the human being that is to be lifted.
ni mwanadamu tu ambaye ni wa kuinuliwa.
I do not know what kind of privilege we have before our God
Sijui ni heshima gani ambayo tuko nayo katika Mungu
that he has decided to lift us up.
ambaye ameamua tu kutuinua.
As I rush through, he talks about the incomparable riches of his grace.
Ninapoendelea, anazungumzia kuhusu utajiri usiolinganishwa,
The incomparable riches of his grace.
utajiri na neema ambayo haiwezi kulinganishwa.
And then he says in the verse number 10,
Na pia anasema katika mstari wa 10,
he says that we are God's workmanship,
anasema sisi ni viumbe vyake Mungu,
created in Christ Jesus to do good works.
na kwa kuangana na Kristo Yesu alituumba.
Verse 10.
Mstari wa 10,
For we are God's workmanship,
sisi ni watendakazi pamoja na Kristo,
created in Christ Jesus
tukiumbwa katika Kristo Yesu kufanya kazi njema
to do good works, which God prepared in advance
ambaye Mungu alitangulisha kuitengeneza kwetu sisi kuifanya.
for us to do. So there is work prepared for us in advance.
Kwa hivyo kuna kazi ambayo tumewekewa hapo mbeleni.
And we are God's workmanship because he needed us to do this work.
Na sisi ni watendakazi pamoja naye kwetu sisi kufanya hii kazi.
The nature of the work that the Bible puts across is good works.
Asili ya hii kazi ambayo inasemekana ni kazi njema.
And so there is work to do.
Kwa hivyo kuna kazi ya kufanya.
Turn to your neighbor, tell them there is work to do.
Mwambie, geukia jirani yako, mwambie ndio kuna kazi ya kufanya.
Turn to the left one, squeeze their hand, tell them there is good work to do.
Mwageukie ndio katika upande wa kushoto, mwambie kuna kazi njema ya kufanya.
And I want to focus on some of that good work.
Ningelipenda kutazama baadhi ya kazi hizo za kufanya.
One of the works that God prepared for us to do in advance is evangelism.
Moja yapo ambayo Mungu alitangulisha kuweka ni ule uinjilisti.
He prepared and elevated us in grace So that we might evangelize.
Alituandaa akatuinua na ili tuweze kufanya kazi ya uinjilisti.
The things that God has done to you are not by accident.
Mambo ambayo Mungu amekufanyia sio kwa ajali.
He needs us to do something with what He has done to us.
Angalipenda tufanye kazi na kile ambacho ameweka ndani kwetu.
I usually tell myself
Wakati wote najiambia
that there must reach a time
ya kuwa lazima kufikia wakati
that if God has given me a car,
kama Mungu amenipatia gari,
then that car must also preach.
la hiyo gari lazima ihubiri.
If God has given me a good built-up body,
Kama Mungu amenipatia nyumba nzuri,
that body must also preach.
huo mwili lazima uhubiri.
That if God has given me a career,
Kama Mungu amenipatia taaluma, mimi siko pale kubeba ile title.
I'm not there to carry the titles. That title must also preach.
Hiyo title lazima pia nayo ihubiri,
Because he says he prepared in advance good works for me to do.
kwa sababu amesema ametayarisha kazi nzuri kwangu mimi kuifanya.
I would feel selfish
Nitahisi ya kuwa mimi ni mbinafsi
if I hold everything to myself
kama ninajiwekea kila kitu kwangu mwenyewe na nisiinue chochote kwa Mungu kutumia.
and leave nothing to God to use. Our brother Reuben read John chapter 4
Ndugu wetu Reuben akasoma Yohana 4 kumhusu mwanamke Msamaria.
about the Samaritan woman. And I'll refer to that scripture a bit.
Ninaangalia hiyo andiko kidogo.
John chapter 4, verse 27.
Yohana 4:27.
They found Jesus talking to a woman.
Wakampata Yesu akizungumza na mwanamke.
Verse 28, he says,
Mstari wa 28 Biblia inasema
then leaving her water jar.
akiweka chombo chake maji.
The water jar was the woman's present occupation.
Hiyo ilikuwa kazi ya yule mwanamke kuteka maji.
That is what she had come to do.
Hivyo ndivyo alikuja kufanya.
That was one of the tasks that she must have accomplished in that day.
Hiyo ndio kazi lazima angefanya siku ile.
But she left her present occupation,
Lakini akaacha ile kazi yake.
and the Bible says she went back to the town
Na Biblia inasema ya kuwa akarejea mjini, akawaambia watu, njooni muone
and said to the people, come and see a man that has taught me everything I ever did.
mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote ambayo nimeshawahi yatenda.
I don't know whether God's business gets second priority to your occupation.
Sijui kama shughuli ya Mungu inachukua nafasi ya pili katika kazi yako.
But this woman leaves her first occupation
Lakini huyo mwanamke akaacha kazi yake wakati ule,
and ran out to say that she had met the Messiah.
akakimbia akasema ya kuwa amekutana na Masihi.
In 34, Jesus is happy with the woman
Katika 34 Yesu anafurahishwa na yule mwanamke
until he says that my food is to do the will of the Father.
mpaka akasema ya kuwa chakula changu ni kutenda mapenzi yake Baba,
Because the disciples are trying to get Jesus something to eat.
kwa sababu wanafunzi wanajaribu kumpatia Yesu kitu ya kula.
But do you know when we reach out,
Lakini je, wajua tukitoka kule nje,
the Bible says that he says that there is rejoicing in heaven.
Biblia inasema ya kuwa kuna ile furaha kule mbinguni.
I learned something here that Jesus says, if this woman has gone and evangelized,
Nikajifunza kitu hapa ya kuwa Yesu akasema kama huyu mwanamke ameenda na kufanya uinjilisti,
then I may not need something to eat physically.
kwa hivyo mimi sistahili kupata kitu ya kula ya kawaida.
I am satisfied with what has been done.
Nimetosheleka na yale ambayo nimeyatenda.
And then he says in 35
Kana kisha anasema 35
that you say 4 months more to the harvest.
ya kuwa kuna miezi mitano ya mavuno, lakini nawaambia kweli,
But I tell you the truth, open your eyes and look at the fields.
fungueni macho yenu na muangalie uwanja,
They are ripe for the harvest.
imeiva kwa mavuno.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The Jews were used to throwing the seed in the ground and waiting for 4 months.
Wayahudi walizoea kuweka mbegu chini na kungojea miezi 5,
But Jesus introduces a different dimension.
lakini Yesu analeta jambo ambalo ni tofauti.
He says it will no longer be 4 months.
Haya, akasema haitakuwa miezi 4 tena.
The moment the gospel is sown,
Mara tu injili imepandwa,
it can generate fruit immediately.
inaweza kuzaa matunda mara moja.
That is how it is a priority to him.
Hivyo ndivyo ilivyo kipaumbele kwake,
That he can shorten the maturity time of the gospel.
ya kuwa anaweza kufupisha wakati wa kuiva,
That it can be sown this week and somebody can come to church next Sunday.
ya kuwa anaweza panda juma hii na mtu aje kanisani Jumapili ijayo.
It doesn't have to wait for so long.
Si ya lazima ingojee muda mrefu.
That you can talk to somebody today and they can become Christians today.
Ya kuwa Mtu leo na afanyike Mkristo leo hivyo tu.
It takes a lot of time to teach the word of God.
Inachukua muda mrefu kulifundisha neno la Mungu.
One time we went for a mission somewhere in Kilifi
Wakati mmoja tukaenda katika mission pale ya Kilifi,
with the University of Nairobi. I'm sure some people know.
katika chuo cha Nairobi cha university.
We found a Mijikenda lady who had never heard about Christ.
Wakapata msichana Mmijikenda ambaye hajawahi sikia kuhusu Kristo.
We brought to her the good news,
Wakamletea habari njema ambayo imepangwa ya kuwa mwanadamu ametenda dhambi
articulately, that man has sinned, and sin began from Adam.
na dhambi ilitoka kutoka kwa Adamu.
She looked at us as if we were telling a fairy tale.
Akatutazama kana kwamba tulikuwa tunamwambia hadithi.
At the end of it, when we were asking her whether she could accept what we were saying,
Baada ya mambo yote, kama tukamuuliza kama angalipenda kuokoka, akatutazama akatuambia,
she looked at us and told us, "Mimi hao mambo yenu sitaweza.
hiyo mambo yangu siyawezi.
Kaya vile tumefunzwa, hao yenu ya Adamu na Eva mimi sitoyaweza."
Mimi siwezi.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
It takes a lot of time to teach someone who has never heard the gospel.
Inachukua muda mrefu kumfundisha mtu jambo ambalo hajaisikia Injili.
But see what Jesus says.
Lakini sikia vile Yesu anavyosema.
Even with that, there are exceptions.
Hata ukiwa na hiyo, kuna vitofauti.
The Samaritan woman just had a bit, a small piece of it.
Huyu mwanamke wa Msamaria alikuwa amepata kidogo tu,
And she was off. She was an evangelist immediately.
naye akafanyika mwinjilisti mara moja.
So you do not need many qualifications.
Kwa hivyo hauhitaji kuhitimu kwingi.
In 39 says, many of the Samaritans from that town believed in him because of the woman's testimony.
Mstari wa 39 Biblia inasema Wasamaria wengi wa kijiji kile walimwamini kwa sababu ya maneno aliyoyasema huyo mama.
And so how will we do it?
Na kwa hivyo tutaifanya namna gani?
How will we evangelize?
Je, tutafanya uinjilisti namna gani?
I borrow a good example from this Samaritan woman.
Ninaomba mfano mwema kutoka kwa huyu mwanamke Msamaria.
She goes and gives her testimony.
Yeye anaenda anatoa testimony yake.
Some of us are shy about our Christian stories.
Wengine wetu tunaaibika kutoa hadithi zetu za Ukristo.
I saw a lady that we preached to back at the University of Nairobi.
Kuna msichana tulimhubiria kule katika chuo kikuu cha Nairobi.
I think she was called Catherine.
Nafikiria alikuwa anaitwa Catherine.
And she was a prostitute, to say the truth.
Yeye alikuwa ni kahaba kwa ukweli wa mambo.
I say this because I've seen her give that testimony on TV.
Ninasema hii kwa sababu nimemwona yeye akitoa huu ushuhuda katika runinga.
Myself and another brother called Newton and another one called Shadrach were the ones who were bold enough to visit her